Ndugu waandishi wa habari kwa ujumla. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kuwa akatuwezesha kufika hapa, tupo wazima na tumejumuika kuongelea mchezo wetu ambao tunaenda kucheza kesho wa Klabu Bingwa ya Afrika. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri. Tumekuwa tukijiandaa ni muda mrefu, tunajua hii mechi ipo na tunaichukulia kwa umuhimu mkubwa kwa sababu sasa hivi tuna raundi mbili tu tunaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho sisi ni lazima tupate ushindi. Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaandaa kwa ajili ya kupata ushindi kesho. Na tunatumaini tutakuwa na wachezaji ambao wote ambao tuko nao tumekuwa tukifanya nao kazi wiki mbili tatu huko, wote ambao wapo wako vizuri. Kwa hiyo ni matarajio yetu kesho ukiamka vizuri tuwe na mechi njema ambayo itatupa ushindi mzuri. Ili mechi ya marudiano baada ya wiki mbili tu ikawe rahisi kule ugenini. Ndio kikubwa hicho. Mchezaji ambaye alikuwa na majeraha ya muda mrefu kaanza mazoezi taratibu na bado hajawa kwenye ile kawaida yake. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kumtumia kwa wakati huu. Labda baada ya muda fulani huko mbele tunaweza tukaanza kumtumia, lakini bado hajawa 100% ya kuitumikia klabu yake. Ibra alikuwa na majeraha baada ya mechi na Azam na akaanza mazoezi na mazoezi naye siku mbili. Kwa hiyo na yeye bado tunaweza tukamtumia au tusimtumie, lakini kwenye mipango yetu anaweza kawepo. Unaona, kwa tunaangalia hadi kufika kesho kama ataweza kuwa daktari atatupa go ahead kama anaweza kumtumia, basi anaweza kawepo kwenye mchezo wa kesho.